Natamani kujua umeshawahi kuwa kwenye hiyo situation ambayo unajikuta uko kwenye mahusiano na mtu ambaye anakujali sana, anakupenda sana, anakutafuta sana, anakupa muda, alafu ghafla mambo yanaanza kubadilika. Unakuta energy inapungua, mawasiliano yanapungua, mambo mengi yanabadilika. Kile alichokuwa anakifanya kwako kwenye maisha yako kinaanza taratibu kufade out. Kama alikuwa anakupigia simu mara nyingi, sasa hivi hakupigii kabisa, au ana uwezo wa kukupigia mara moja. Anaweza kufanya vitu kama hivyo kwenye situation kama hiyo. Sasa natamani kujua leo, je, mtu akibadilika ghafla kwenye mahusiano unapaswa kufanya nini? Unapaswa kupambana au unapaswa kuachilia mambo mengine yaweze kwenda? So unaweza kuongea na mimi kupitia 0695 684 111. Unadhani sasa hivi uko kwenye mahusiano, mahusiano yenu yanabamba kweli kweli, alafu ghafla ile hali ya kubamba na kupendana, kupigiana simu, mambo yale malavidavi yote ambayo mlikuwa mnayafanya yanakuwa yamefade out ghafla. Unadhani unapaswa kufanya nini? Is it right wewe kuendelea kuishikilia hayo mahusiano, kuyapambania, au ni muda wa wewe sasa kuachia na kuweza kuendelea na mambo yako mengine? So nitumie ujumbe kupitia namba hizo ambazo nimekutajia, na tafadhali usinipigie simu, nitumie tu ujumbe. Anasema habari za hapo mjengoni, naitwa Isiaka Ernest Mugunga kutokea Tadedo, Goba, Dar es Salaam. Karibu sana. Anasema naitwa Vancouver JR na kupata nikiwa Faru. Nimetulia magetoni na kusikiliza kwa makini sana. Penda unapopenda, unapoamini, amani yako ya moyo ipo sawa. Anasema ni aje hapo mjengoni, mimi na mpenzi wangu ambaye tunapendana sana, ila kuna mtu alijaribu kumzuia ili amfanyie ukatili wa kijinsia, ila hakufanikiwa. Tangu siku hiyo mpenzi wangu hayuko sawa, nifanyaje ili awe sawa? Maana nampenda sana, niite Baraka. Sasa bwana Baraka huyo msaidie, mpeleke kwa wataalamu wa saikolojia waweze kumsaidia, lakini pia unaweza kumpeleka kwenye vyombo vya sheria kwa ajili ya kusaidiwa, na kama anamjua mhusika ambaye alikuwa anadhamiria kufanya kitendo hicho, utakuwa umemsaidia sana. Anasema kwa mimi naachia ngazi, siwezi kupambania penzi lililokufa. Asante sana, japokuwa hujasema wewe ni nani. Anasema achana naye, maana atakuwa hana maana tena. By me pastor. Asante sana pastor. Anasema mambo sister, nisome kama Mzamiru. Ukiona hivyo kaa attention, kaa mguu wa kula. Anasema unapaswa kuachana naye cause kitu anachokifanya anakifahamu, so ukiendelea kushikilia utaumia. Rosemary kutokea Unguja. Asante sana Rosemary. Anasema habari hapo studio, na kupata nikiwa Tandale. Dada, ukipendwa raha, ila ukiona amebadilika ni kuachilia tu, nisome kama Pendo. Sawa. Anasema habari za hapo mjengoni, nisome kama Rama. D nipo Tegeta, Wazo Magengeni, tupo pamoja mpaka tamati. Asante sana Rama. Anasema naitwa Pedro. Mimi pole sijaelewa. Anasema ni aje hapo mjengoni, mimi kiukweli namuacha aende, maana atakuja kuniumiza zaidi ya hapo. By Isa Watanga. Sawa. Anasema mambo sister, naitwa Sabrina. Kwa mimi naweza kumrudisha katika mstari wakati wa mwanzo, kama hawezi basi namwacha aende. Sawa. Anasema naitwa Asha kutokea Tanga. Penzi likifika hapo unaachana nalo, usipoteze muda ukaja kujutia baadaye. Sawa. Anasema habari za hapo mjengoni jamani, dada Amne, Eid Mubarak by Chuga Boy kutokea Amani. Asante sana Chuga. Anasema dada, nisaidie, mimi nampenda dada wa kazi ila hataki kunielewa, nifanyaje? Sasa kama ndugu yangu hataki kukuelewa, Sina unatakiwa umuelewe kama hawezi kuwa kwenye mahusiano. Kwa nini tunapenda kulazimisha mambo ambayo hayawezekani? Anasema naitwa Neema na kupata nikiwa ghetto Mivumoni. Ukiona hivyo mwache aende, atakuumiza sana. Mwache tu aweze kuendelea na mambo yake. Sawa. Anasema naitwa Silva. Kwa mimi nitamuombea kwa Mungu, kwa maana hata Mungu aliwasamehe Adam na Eva, kwa nini sisi tusisamehe? Sawa. Anasema hapo ni kuachilia tu, hakuna haja ya kulazimisha penzi baimamu au mamkwe wa chuini mikoroshini. Asante. Anasema habari Damne, mimi naona move on tu by me mdogo wao. Asante. Anasema mtu kama huyo ni kuachana naye tu, ukiona hivyo ujue kuna mjanja kapendwa. Anaitwa Edwin Mbawala, wa Mbawala. Asante. Anasema habari dada, naitwa Fatma, nilikuwa na mchumba alitoa barua kwetu, ghafla akapotea. Saizi karudi, eti anasema bado ananipenda. Upendo huyu hivi upo kweli? Amepotea kwa muda gani? Anasema habari Damne, mimi naona move on tu by me mdogo wao. Asante. Anasema hello, mambo. Hiyo situation unajaribu kuongea naye tu kwanza, sawa. Ukiona inaendelea ndo unaendelea. Okay, sawa. Anasema habari dada, mimi ni bora ni Boka kutokea Flamingo Madale. Kwa mimi hapo nikiona hivyo nafuta minamba yake yote, sitakuwa na muda naye tena. Sawa. Anasema ni aje hapo studio nisome kama See the boy. Hapo hakuna cha kusubiri, kila mtu ale 50 zake bwana. Mambo hayo. Anasema habari. Anasema naitwa Frida, jamani, Madam Diva. Nimekupenda bure tu jamani. Mimi naitwa Amne. Pole sana. Anasema naitwa habari dada Amne, naitwa Rajabu, maarufu kama Konde Boy. Kuna msichana nampenda sana, kila kitu anachotaka nampa, ila nikimwambia aje home anasema nifuate process, ila mimi bado dada. Sasa anataka ufuate process. Mambo ya process bwana hayo, usitake kupitisha mambo nusu nusu, maana siku hizi mambo yanabadilika ghafla bwana, na watu tunatakiwa kuwa sehemu salama, sio sehemu sasa hizi unapendwa, sasa hizi umeachwa, sasa vile umefanyaje na vitu vingine kama hivyo. Sawa. Anasema ni aje hapo studio nisome kama Junior from Goba. Mahusiano ya hivyo ni ya kuyapa nafasi ya kuyachunguza kwanza, ni kweli ana upendo na wewe, maana wengine huenda wana changamoto zao binafsi tu. Usikate tamaa, maana huenda anataka ajue kama unampenda kweli. Anasema hello, my name is Silva. Sawa. Anasema mapenzi yanauma, kuna wakati unatakiwa uangalie life nyingine, maana kuna watu nyuma wanakuangalia. Una left Bakari kaacha Manzese huyo moja. Asante sana. Anasema kama mimi nampotezea na simtafuti tena, bali anitafute yeye, na mimi sitamchangamkia sana na sitakuwa na mapenzi naye ya dhati. Bye pastor. Sawa. Anasema unajua mwanaume akikupenda alafu baadaye ukaona mapenzi yamepungua, ujue kuna mtu ambaye amempata anayemlisha, anayemridhisha zaidi yako wewe. Kwa hiyo inabidi uachane naye tu. By Harun. Asante sana Harun. Anasema guys, mimi napatikana Mivumoni. Mtu kama huyo nitamwacha aende tu na nitafanya maisha yangu sawa. Anasema ukiona kapunguza kwako ujue kuna alikokupata. Move on my dear, by Pret girl from Tanga. Sawa.
Anasema habari dada, mfano mi fano kutokea Mbagala Matitu. Mi kama kabadilika na achana naye sawa. Anasema niseme kama mama tu aliyeumizwa sana zuu kwa mimi siwaamini wanaume tena. Sawa, pole sana. So guys, nataka kusikia pia kutoka kwako wewe ambaye unatutazama kupitia YouTube live hapo. Unadhani mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano sasa hivi mlikuwa mnapendana vizuri, then ghafla akabadilika na mambo yakawa tofauti, unadhani sababu ni nini? Je, unapaswa kuendelea kuishikilia hiyo nafasi au unapaswa kuendelea na mambo yako ili usije ukaumia zaidi ya vile ambavyo ulikuwa unatakiwa kuumia? Okay. Anasema Damu, ninawapenda sana na DJ na sababu nafurahia kipindi hiki. Nisome kama Lista kutokea Goba. Anasema nisome kama Silva, mimi nitapita kushoto. Sawa. Anasema naitwa Mirani wa Tegeta. Unajua mabinti wa siku hizi wanatamaa sana, ndio maana hatuwaamini tena. Okay. Anasema naitwa Daji, mimi kuna mkaka nampenda, lakini yeye ananipenda, lakini shida yake anataka niishi naye hata mwezi haujaisha. Unanishauri vipi hapo? Ukaishi naye vipi tena jamani Daji? Mwambie afate process kama kweli anataka kufanya hivyo na anataka wewe uishi naye. Anasema naitwa Anita, namuelewa sana huyo dada, hata mimi yamenikuta. Ukiona mwanaume kabadilika ujue kapata mwingine. Mambo ndo yalivyo hivyo. Sawa, napenda sana kusikia maoni yenu guys, kwa sababu yanasaidia watu ambao wanakutana na changamoto kama hii. Sometimes watu tunaamini labda tunaweza kuvumilia au tunaweza kutafuta sehemu ambayo inaweza kuwa bora zaidi, lakini pia kuna muda inawezekana kama ambavyo wengine mmesema, mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano labda kuna changamoto ambazo anapitia lakini hawezi kukuweka wazi. Kitu kizuri ambacho nadhani mimi ambacho mtu anatakiwa kufanya, inawezekana kweli mtu akawa bize, si ndio? Mtu akiwa bize jamani, ndo anapotea kwa namna hiyo. Hebu DJ Nanjo hapa kwanza tuongee vizuri kabisa hapa. Tunaongelea kuhusiana na watu ambao wanabadilika ghafla. Mlikuwa kwenye situation nzuri za mahusiano, mahusiano yenu yalikuwa mazuri, lakini ghafla mtu akaanza kuwa bize, mtu akaanza kufanya vile alivyokuwa anafanya mwanzo. Ikitokea situation kama hiyo, unatakiwa kuendelea kupambania hilo penzi au unatakiwa kuachia?
Nadhani hatua ya kwanza ni kujua kwa sababu gani.
Okay.
Nadhani baada ya kujua hiyo hatua itakufanya upate urahisi wa kufanya maamuzi. So unatakiwa ufahamu, je, yani kwa nini yuko busy? Kwa unatakiwa ufuatilie, uchunguze, ujue mwenzako kwa nini uko busy.
Okay.
Sometimes unaweza ukadhani labda yuko busy na mambo yake, kumbe kuna vitu vinamsonga. Yeah. Lakini ukishafahamu sasa sababu ya ubusy ndo utajua sasa.
Okay. Je, sasa mtu anavyokuwa hivyo bize, unadhani njia sahihi nzuri ya yeye kama mpenzi wako anatakiwa kufanya nini? Anatakiwa kukuweka wazi au anatakiwa kukuacha kwenye confusion?
Anatakiwa kukuweka wazi haraka sana. Sasa unajua nimesema hivyo kwa sababu gani? Kuna watu wengine especially wanaume sometimes hawako vizuri kwenye yeah, so sitaki kukimbilia hasa nikamwambia huyo mtu kama yuko busy hilo bomu kimbia, hapana.
Communication. Yeah.
Kwa hiyo unatakiwa ufahamu kwanza shida ni nini.
Sana sana kama ni wanaume wana hiyo changamoto.
Okay.
Yeah, so nadhani mtu anatakiwa kufuatilia zaidi ajue shida ni nini.
Hivi nini ambacho kinawakutaga yani? Kwa nini wanashindwa kuwa na hiyo consistency?
Changamoto ndo walivyoumbwa. Nadhani ndo walivyoumbwa.
Hawawezi kushika mambo mawili kwa wakati mmoja.
Nadhani ndio walivyoumbwa. Japokuwa wanajitahidi. Kuna wengine wanajitahidi.
Okay. Ah. Is it a red flag?
Kwa ubize.
Yeah.
Sasa hakuwa busy kutoka mwanzoni, imebadilika ghafla, ndio maana nimesema maybe kuna shida sehemu, kwa hiyo inabidi tufahamu. Lakini sasa baada ya kufahamu sababu ya huo ubize ndo tutajua ni red flag au hapana.
Okay.
Maisha na mitikasi mingi. Alafu mimi napenda mapenzi, kwa hiyo sishauri sana watu waachane.
Waachane. Mungu wangu. Kwa hiyo unadhani kwamba mtu anaweza kupambana kuongea naye huyo mtu na mambo yakaweza kwenda sawa?
Yeah, lakini pia wakati unapambana, mimi naamini kwamba kama kitu ni it meant to be, yani hakitokuwa kina pressure kubwa, ni mtu unapambana kama unaenda vita. Kama ni mapambano ni ya kawaida tu, unatafuta mawasiliano, unakaa chini unaongea na mwenzako. Tena vinatakiwa viwe vinaenda yani vina flow, yani yeah, so kutumia nguvu.
Sio vya kulazimishana
Ukianza kuona unatumia nguvu kumpata mtu hakueleze shida nini, hilo nalo ni bomu.
Okay.
Kwa hiyo unatakiwa kuwasiliana. Mimi kila siku nasemaga nikija hapa, jamani, tuwasiliane. Sasa utakimbia wangapi? Tuwasiliane, tujue tunawezana au hatuwezani. Kama ni shida ndo hivyo.
Sawa, mimi nakuelewa vizuri DJ na unajua hapa changamoto inakuja ni kwamba sasa haya mapenzi ya hivi inakuwa ni kama vita. Je, ni vita ya upande mmoja? Kwamba kama wewe sasa hivi umeona boyfriend wako amebadilika, kwamba wewe ndio huo unavuta huo upande kwamba kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini wewe ndio unajudge? Kwa nini wewe ndio unauliza? Kwa nini hivi? It's how it's supposed to be, au?
Hapana, hapana, mapenzi nipe nikupe, mapenzi ni pande mbili. Tunavutana. Sasa ukiona wewe unatumia nguvu zaidi, kuna shida hapo. Mzani lazima ukae, yeah, balance.
Balance.
Kwa hiyo hata kama ndio mwenzako, kwa sababu mimi sijataka kusema watu wakimbilie kuachana kwa sababu gani? Yeah, kuna mapenzi lakini kuna maisha na kuna vitu watu wanapitia kila siku.
Yeah.
So especially kwa hawa wanaume, viumbe hivi vina shida jamani. Ni vigumu. So utaachana na ngapi? Kwa sababu haitaki kuwa hiyo ndo sababu tu, kwa sababu mtu umeona kama kabadilika ghafla.
Yeah.
Kuna wengine wana hizo, yani umefanya labda kitu umezingua, labda ashakwambia mara mbili mara tatu, anashindwa kukwambia tena, unaona anaanza kubadilika.
Okay.
Lakini labda anatafuta umuulize, muongee, mdiscuss, akuwasilisheni kiasi gani anakwazika na hilo swala. Sasa wewe ukiamua kufunga vilago ndo basi tena.
Sasa pale mnapopata nafasi ya kutaka kuongea alafu mambo yenu yakaenda sivyo. Labda mmepanga muongee leo au muongee kesho, kesho kutwa, lakini vitu vikawa haviendi vile ambavyo vinatakiwa.
Havitokei. Hilo ni tatizo kwa sababu kama nilivyosema mapenzi ni pande mbili. Hauwezi kuwa unafanya jitihada peke yako. Yaani wewe ndo kila siku unataka hayo mapenzi sana. Umemwomba mtu mkae chini muongee, mtafakari mambo yenu, mjadili, mjue natoka vipi kwenye hiyo tatizo la ubize. Lakini ndo mtu anakuwa bize zaidi. Hapana.
Anapotea kama soksi moja.
Hiyo changamoto. Kwa sababu yani ina maisha wewe umeona umuhimu wa nyie kuongea, myamalize, yeye hajauona.
Ila sure thing. Kwa hiyo mwana Love Cruise, kama ni hiyo situation unapitia sasa hivi, nadhani umemsikia vizuri sana DJ na ambavyo ameweza kuielezea ili mambo yaweze kwenda sawa. Sometimes inawezekana kweli watu wakawa wana vitu vingi kama ambavyo DJ na anasema, wanaume ni watu ambao wanabeba mizigo mingi sana ambayo hawaiongei.
Yeah.
And mara nyingi huwa wanazungumza sehemu ambayo wanajihisi wako huru na salama.
Wako safe, salama.
Kwa hiyo make sure unapokutana na changamoto kama hiyo, mapenzi yalikuwa mazuri moto moto, lakini ghafla unaanza kushangaa kuna mmoja kati yenu anarudi nyuma taratibu. Inawezekana kuna changamoto ambayo imetokea au yeye anawezekana akawa changamoto wa hiyo situation.
Kabisa.
Kwa hiyo unatakiwa pia kusimama sehemu ambayo wewe unaielewa.
Usibaki kwenye confusion ukaanza kusema mimi sijui nini.
Confusion haitakiwi.
Yani kwenye mapenzi hutakiwi kuwa umeconfusika.
Yaani uelewi which is which.
Yani ukiwa confused tu kwenye mapenzi tayari kuna namna unapotea. So make sure mnakaa mnazungumza na mambo mengine yanatakiwa kwenda sawa. Anasema madam, naomba ushauri. Mimi nilikuwa naishi na mwanamke, bahati mbaya tukawa tumeachana. Baada ya muda nikaenda hospitali kucheki afya, nikajikuta naumwa HIV.
Oh.
Hapa nilipo natumia dawa na nimempata msichana mwingine, nimempenda na yeye kanipenda, lakini naogopa nisije nikamwambukiza. Naomba ushauri nifanyaje?
Hatua ya kwanza inabidi waende kwenye vituo vya afya. Kwa wakaonane na wataalamu, watashauri zaidi jinsi ya kufanya, wacheki afya na yeye mwenzake.
Wakacheki afya. Lakini jambo la msingi zaidi ni yeye kuwa honest.
Kabisa.
Yeah, umempenda sana, unampenda, unabidi umwambie ukweli. Yeye aamue ukweli wako. Kama kweli amekupenda na yeye mtaenda kufuata huo ushauri ambao watu wanakuwa wanapewa, na baadhi ya watu wameweza kuishi hivyo na hakuna changamoto yoyote ambayo imeweza kutokea kama watafuatisha taratibu.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo hakuna changamoto yoyote, muhimu ni wewe kuwa muwazi kwa huyo mtu ambaye umempenda na unataka kwenda naye kwenye safari yako ya maisha.
Kuwa muwazi.
Anasema anaitwa Christopher, anasema dada, mada yenu inanifanya naumia sana, maana nimeachwa bila sababu. Oh, pole sana, pole sana, pole.
Pole.
Anasema anaitwa Miran wa Tegeta. Mapenzi sio pesa, mapenzi ni muunganiko wa hisia mbili kati ya mwanamke na mwanaume. Ukiona mwenza wako ghafla anakuwa kimya bila sababu za msingi, ujue hana hisia na wewe, ila alikutamani. Na mwanamke wa kweli au mwanaume wa kweli hatafutwi, ila anakuja mwenyewe. Asante sana. Anasema ni aje hapa mjengoni, naitwa Mbavu Palu. Kuna binti nampenda ila sijamwambia, ni ishara tu naziona kwangu na kwake, ila tatizo ni mwanafunzi. Ushasema mwanafunzi kaka, kaa mbali. Yaani kaa mbali, kaa mbali, kaa mbali, kaa mbali kabisa kabisa. Anasema miaka miwili iliyopita nilikuwa na mahusiano na binti mmoja. Baada ya muda alisafiri akaenda mkoani nyumbani kwao, kwani alikuwa akiishi kwa dada yake. Sasa mwaka huu karudi na anadai tuendelee tulipoishia, yaani tuendelee na mahusiano. Lakini kinachoniweka kwenye utata ni kwamba dada yake mwaka jana aliolewa na mjomba wangu na wanaishi wote mpaka sasa. Ndo nawaza nifanye nini? Can I get some advice? Naitwa Shebi wa Kigamboni. Dada kaolewa na mjomba, mdogo mtu karudi anataka penzi liendelee na Bwana Shebi, lakini Bwana Shebi anamuita dada wa mpenzi wake shangazi. Is it okay?
Hapana bwana.
DJ na anakuambia hapana jamani.
Hapana. Haijakaa sawa.
Haijakaa sawa eh?
Kabisa.
Kwanza mmekaa muda mrefu hivyo jamani, mnarudiana vipi? Jamani. DJ na amesema jamani haijakaa sawa kimila na tamaduni. Lakini ukija kwetu sisi Waarabu haina shida. Kwetu sisi Waarabu bwana, hilo sio tatizo. Muhimu mnapendana, muhimu hamjanyonya ziwa moja. Kwetu nyinyi mnaoana kabisa, hamna tatizo kabisa Bwana Shebi. Mambo mazuri kabisa. Kwa hiyo msikilizaji, unaendelea kututumia ujumbe kupitia 0695 684111, na tunajiuliza tu, penzi lako linapobadilika ghafla au mpenzi wako anapobadilika ghafla, je, unatakiwa kupambania ile uhusiano au unatakiwa kuliacha? Maana litakuwa ni bomu lisije likakulipukia. Si ndio? Endelea kutufuatilia. Hii ni Love Cruise ya 92.1 Crown FM.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.